Halmashauri Kuu leo imefanya pia uteuzi wa viongozi kwa kufanya mabadiliko madogo ndani ya Secretariat ya Chama cha Mapinduzi. Na mabadiliko hayo tutaanza na ndugu Agrey Mwanri ambaye yeye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bara, akichukua nafasi ya ndugu John Mongella. Lakini nafasi nyingine imependekezwa kwa ndugu Abdi Mahmud Abdi ambaye yeye atakuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, na ndugu Abdi alikuwa ni naibu wa Umoja wa Vijana wa CCM ambaye anatokea hapa Zanzibar. Lakini nafasi nyingine ameteuliwa ndugu Paul Chacha, huyu ni mkuu wa mkoa wa Tabora ambaye amechukua nafasi ya idara ya organization ambayo ilikuwa inashikiliwa na ndugu Issa Usi Gavu. Lakini sambamba na hilo ameteuliwa tena ndugu Jamal Kassim ambaye amechukua nafasi ya uchumi na fedha ambayo mwanzo alikuwepo ndugu Mirumbe Chacha aliyekuwa anashikilia nafasi hii. Lakini pia halmashauri kuu imeteua mjumbe wa kamati kuu ndugu Rahma Kasim ambaye amechukua nafasi ya ndugu Raila Burhani Ngozi ambaye yeye alipata uteuzi wa kuwa mkuu wa wilaya hapa Zanzibar. Lakini wajumbe wengine wa secretariat kwa maana ya katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo ndugu Kenani Laban Kihongosi anaendelea na nafasi, lakini ndugu Rabia Hamid ambaye anaongoza idara ya Suki anaendelea na nafasi, lakini pia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Asha Rose Migiro anaendelea nafasi ya kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi.